Na sumu za kutegwa, waepushe na madawa ya kutegwa, waepushe na maneno mabaya ya kutupiwa. Bwana, walinde wote wa kiume na wa kike, wafutie aibu kizazi changu, kiondolee aibu. Tazame mchungaji, kiongozi, mfalme, najua yako magumu anapitia, ziko changamoto anakutana nazo, yako mengi yanayoumiza moyo wake, lakini Bwana mkumbushe ya kuwa hili ndilo agano. Ili ulibebe agano, lazima uwe tayari kubeba msalaba, lazima uwe tayari kutupiwa mawe, lazima uwe tayari kutukanwa na kudhalilishwa, ili watu fulani wavuke mahali mahali. Mkumbushe ya kwamba ile kazi ya kubeba kwa nguvu zote, kwa sababu hii kazi si ya muda mfupi, ni kazi ambayo Bwana anahitaji usaidizi wako. Wewe nguvu zako ni za ajabu, haukuangalia udhaifu wetu Bwana, umezidi kuangalia upendo wako juu ya maisha yetu. Tumekosa mbele zako, wakati mwingine hatukufanya kazi kwa wakati, wakati mwingine tumelala na kusinzia, wakati kuna roho nyingi zinateseka, nawe Bwana umetuamini kwa kazi hii ili tuokoe roho za watu wako, lakini hujatuacha. Umeendelea kuonyesha upendo wako kwetu. Nguvu zako na akili zako hazichunguziki. Umetubadilisha sisi wanadamu, ukatutenganisha sisi na wanyama, ukatupa akili na ufahamu, ukatutofautisha na wanyama, ijapokuwa sisi wote tuna damu inayofanana. Akili zako hazichunguziki Yehova. Wewe ndio unayejua ukubwa wa tumbo la sisimizi. Wewe ndio unayejua anakula chakula kiasi gani. Bwana, hivi viumbe vyote umeviweka ili kuonyesha ushujaa wako na uhodari wako. Wakumbushe watu hawa kwamba hawawezi kufanya chochote bila wewe. Hawawezi, hawawezi, hawawezi. Hawawezi kuwa na ndoa bora bila wewe. Hawawezi kuwa na afya njema bila wewe. Hawawezi kuwa na watoto wazuri bila wewe. Hawawezi kufanya biashara bila nguvu zako. Kuna watu wengine hapa Bwana umewaondolea magonjwa, wengine walikuwa katika hali ya kufa kabisa, ukawaponya, ila bado pengine wengine hawajajua kwa nini umewaponya, lakini kusudi lako wakutumikie, kusudi wakutumikie. Haujawaponya bahati mbaya, umewatoa katika vifo, katika makaburi na majeneza, katika magonjwa ya hatari, ili wakutumikia. Ila bahati mbaya wengine wanapopona huonyesha viburi, viburi na kusahau ulikowatoa. Lakini ninaomba rehema kwa ajili yao Bwana, wasamehe, wengine wajui nini wanafanya wakati mwingine. Baba, neema yako mpya itawale sasa. Tupe nafasi nyingine mpya. Wale waliosaliti mbele zako, ikikupendeza Bwana, wape nafasi nyingine. Wanaozungumza lugha za usaliti, wakati wewe ndio umewaokoa na kuwaponya, wapatie nafasi nyingine. Kuna wengine baada ya hapo wanasema hatutamfuata Yesu, hatutaambatana na nabii huyu, tumekuja hapa kwa ajili ya uponyaji. Naomba uwape maarifa na ufahamu ya kuwa wewe ndiye wa kwanza na wa mwisho. Yehova Shama, El Shaddai, Yehova Hile, Adonai.
Asante kwa wema
Zako Baba ninashukuru.
Asante kwa wema wako na fadhili zako Baba, ninashukuru.
Asante Baba
Asante
na asante kwa wema wako na fadhili zako Baba ninashukuru.
kwa wema Asante kwa wema wako, fadhili zako Baba, ninashukuru.
Na fadhili zako Baba ninashukuru. Una sadaka ya shukurani, sogea mbele.
Bwana, seme nini Bwana,
Sogea mbele ya sadaka yako ya shukurani, wewe uliyekuja kumshukuru Mungu ambaye unaamini kwamba Mungu amekufanyia makuu ndani ya kongamano la upatanisho na ukaiandaa sadaka yako ya shukurani.
hali ninashukuru.
Sogea mbele nikuwekee mkono wa baraka.
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, yote ninashukuru.
Seme nini? Karibu manabii wa Mungu Yesu, tuwabariki watu.
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, yote ninashukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, na yote ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini?
Leo naondoka.
Unaondoka?
Kuanzia sasa arudi kwake, akae na mume wake.
Umeamua kuaga? Eh?
Akae na mume wake.
Kimya. Yes.
Deliverance time.